Vitu katika watu,
Ukaniinua, nashukuru Yesu.
Katika vitu, katika watu, oh Baba ye.
Nafurahi leo, najidai kwa Yesu, ninaendelea. Ninashangilia.
Jidhihirishe Mungu, utukufu wako waone.
Akamata pindo la Yesu, shikilia. Alikamata pindo la Yesu, shikilia. Usimwache aende zake, shikilia.
Na kanisa umeweka wakfu kifungo cha umoja wa mume na mke kwa fumbo hilo. Tunaomba uwajalie watumishi wako ili hayo walioyapokea kwa imani wakayatimize kwa mapendo, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari 26, 28 hadi 31. Mungu alisema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Neno la Bwana.
Hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu walioko hapa. Kristo anabariki sana mapendo haya, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hawa waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Severius na Faustina, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shurti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana, kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mkusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyeshana kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Kwa sababu ni wageni, ngoja niwafundishe, msipige makofi kwanza mpaka nitakapoanza. Yaani ndoa za Kikatoliki zina, wewe uangalie Wakatoliki wanafanya nini. Ndio maana nakwambia mwe mnaiga Wakatoliki wanafanya nini. Maana kina bado hatujamuuliza huyu. Na msipige makofi. Mpaka nitakapowaambia mpige. Faustina, unampokea Severinus awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Ukubaliano wenu huu mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe.
Ya Yesu hayo.
Ndoa imefungwa hapa. Tumeona mapendo katika Kristo, eh? Hata mkiimba na meremeta hakuna ubaya. Hapa ndoa tayari imefungwa. Kinachofuata hii ni ishara. Kwa hiyo pete ile ni nini? Ni ishara. Unaweza ukawa na pete lakini hauna ndoa na wala humpendi mwenzako. Lakini sasa kwetu Kikatoliki hii pete ni ishara ya nini? Ya upendo. Kwa hiyo hatua inayofuata tutabariki nini? Pete. Hawa tayari wameshakuwa na ndoa, na hizi basi pete tunazozibariki ni ishara za upendo. Pete nyingi. Msimamizi njoo, bado wakati wako hujafika. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Tuitikie wote amen. Bwana harusi, mkono wako wa kuume uchukue pete ya mke wako. Pete ya mke wako. Ndio hiyo pete yako. Ndio. Kuna mwingine ndio hiyo. Usimame mkono wako juu kabisa. Kwa mkono wako wa kushoto bibi harusi. Ushike kwa chini bwana. Nimefundisha kupiga. Sawa kabisa. Sawa. Sasa si unajua watu wanafunga kabisa. Naomba wewe utoe sauti. Sawa. Wewe kama unajua. Kama wewe mume wako. Sema kwa sauti ya sauti sana sawa. Kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen. Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Takatifu.
iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana Amen.
Amen.
Mkono wako wa kushoto ushike mkono wa kushoto wa mume wako kama alivyokufunza. Shika kwa chini.
Zangu basi tuwaombee hawa ndugu waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. E Baba uliye asili ya kila ubaba, Bwana, wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana, wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana, nyumba yao iwe kanisa dogo, familia yao iwe msingi wa taifa. E Bwana, E Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vyema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi ni wakati wa matoleo na